Kwa kifupi ni kwamba mambo yote haya mnayoyauliza yameibuliwa na CCM. Ndugu yangu John amesema sasa kuna wengine wanahoji, wale wanaohoji ni ndugu zangu wale. Sasa wangehoji nini kwa mfano? Eti wanahabari mimi naulizeni. Nataka wale kaka zangu wahoji nini kingine? Wameenda mahala mpaka wanasema Makonda anabeba watu, Makonda anaamrisha watu wajae kwenye mikutano yake, Sasa waambia basi nanyi amrisheni watu. Wamefanya matembezi yale ya mshikamano kwenye mikoa minne. Watu waliowakusanya kwenye ile mikoa minne hawatoshi kwenye mkoa mmoja tu waliowakusanya. Yaani ukienda tu pale Mbeya jiji pale, ukaangalia wale watu waliokuja kwenye uwanja wetu waliojaa kwenye mkutano na wao waliozunguka nao wote ukiwachanganya hawafiki hata nusu. Sasa unataka wahoji nini? Hawezi kuhoji kitu kingine. Na ningeomba tu ile ambalo sikuwa halikuwepo kwenye ratiba yangu, na mimi najizuia sana kukaa kuwaongelea watu ambao kimsingi sioni kama kuna shida yote. Yaani ndugu zangu wale, kaka zangu wale wa Chadema na vyama vingine, sina sababu hata ya kuwaongelea. Wanafanya siasa, siasa ni maisha. Tutashindana kwa hoja. Kazi kubwa itakuwa ni wananchi wanapima kile walichosema. Nimeona vitu vingi sana. Nimeona mwanasheria wetu kakangu Tundu Lissu anaongea vitu yani unprofessional kabisa. It's totally unprofessional. Yani huwezi kujua kama ni mwanasheria aliyesomea sheria. Lakini bahati nzuri amepata umaarufu kwenye nchi hii, basi akikaa kwenye microphone pale anasikilizwa. Lakini wanasema huwezi kumhukumu mtu ambaye hujawahi kupata nafasi ya kumsikiliza. Sasa a lawyer anasimama anatoa hukumu kwa watu na kuwapa hatia watu, wakati ukimuuliza hivi, nimesikia, nimesikia. Sasa wewe kweli mwanasheria unaishi kwa kusikia? Umesikia upande upi? Nimesikia upande mmoja. Alafu it's totally unprofessional. Kwa hiyo najua kakaangu Tundu Lissu kuna changamoto anazopitia, na kama mtu mzima lazima umtambue mwenzako shida anayopitia, na unaelewa anayoweza kuyasema yanatoka kwenye motive. Kwa hiyo wale wote wanaonisema na kubaki kuniataki mimi personally wanasahau kazi yangu. Ukimchunguza mmoja baada ya mwingine unajua huyu ana changamoto hii anayopitia na hali yake ya sasa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunavumiliana, na rais wetu ametufundisha tuwe na uwezo mkubwa wa kuvumiliana. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, na ndio maana hutasikia mimi nahangaika kujibishana na hilo la kuwa bana watendaji watoe majibu kwa wananchi kwao eti linawakera. Yaani kweli upande mmoja unataka kuonekana wewe ni mtetezi wa wananchi, kwa wananchi mnanyanyaswa, mnaonewa, mnakandamizwa. Akitokea mtu anataka msiokandamiza wananchi, huyu naye katokea wapi, ana mamlaka gani? Sasa kwani mnachokitaka ni kipi sasa? Mnataka wananchi wabaki kwenye hiyo hali tu, wasipate mtu wa kuwatetea, sauti zao zisisikike, wasipate haki zao. Ukiwakuta yani wakasema kaka zangu jamani, mbona mnatuchanganya? Yaani uelewi leo wanasimamia kitu gani, kesho wako kwenye. Na ndio maana ukifuatilia trend utaona kila mara kuna mabadiliko, kwa sababu agenda inatokana na matukio. Sasa a political party haiwezi kuwa ni chama cha matukio. Chama lazima kiwe na policy mara, kiwe na sera zinazo kwa Kiswahili sera fasaha, kiweze kushawishi watu na watu waunge mkono. Kwa hiyo chochote utakachokifanya wao watakitafutia namna ya kuonekana. Kakangu mwingine ambaye ni rafiki yangu sana, nikamsikia amekaa kwenye, anasema unajua mikutano ile inatumia ni budget. Hii ya kwenu inatumia nini sasa? Kwa sababu wao ndio wanaongoza sasa hivi. Yaani Mungu alivyowajabu bana. Chama cha CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan sasa hivi hakisombi watu. Lakini eti Chadema sasa ndio inasomba watu. Hii kuna maajabu kwenye hii dunia. Wenzangu pale bidi wasombe watu na nini na kuweka na mabendera yale, yale ni kutengeneza hofu ya kwamba tupo. Sasa mimi nisingependa kuwa ajenda wala kuwasemea, wache wananchi ndio wataamua kwamba wananchi wana shida, wakija CCM wanapata majibu yao. Wakija CCM, CCM itawaita viongozi husika watapata majibu yao.
Wao wabaki kusema tu leo hiki kesho kile, na nimepewa taarifa wana mkutano wao. Sisi kwa mapenzi mema kabisa kama Chama cha Mapinduzi tunatakia kila la heri kwenye mikutano inayoendelea. Mimi na imani tunahitaji ushindani wa kisiasa, lakini tunahitaji star pia. Hata walivyokuwa wanaongea siku ile pale Arusha kumsema rais wetu ambaye amewapa na huo uhuru, mwenyekiti wetu wa chama, wanatumia maneno ya kebei, ya dharau, haina hata heshima kwamba mwenzenu mbona anawastahi, hajawahi kuwajibu, hajawahi kutuba, sababu vijana wake tuko wengi tu. Na mimi nawaambia kadiri ya namna wanavyofanya siasa zao, wakizifanya kuwa mbaya, watafanya wengine wavumilivu nao washindwe kufanya nini? Kuwa wavumilivu. Lakini wakifanya siasa za ushindani, weka hoja, si tuweke hoja. Na ndio maana nimesema mwaka huu sisi tuna season 5. Episode 1 season 3 imeisha, tutaingia season 2, tutaenda mpaka 5. Nao wapange za kwao, alafu tutakutana barabarani, tutashawishi watu, kila mtu atapata watu wake. CCM oye. Nimalizie tu kwa kusema hili eneo la kusikiliza na kutatua changamoto za wananchi ni jambo endelevu. Ndio msingi wa chama chetu, na siku zote nasema Chama cha Mapinduzi jukumu lake ni kuwa sikio la wanyonge na sauti ya Watanzania. Kitaendelea kusimamia haki za watu wote bila kubagua na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki kwa wakati. Baada ya kusema hayo, naomba mniruhusu niseme jambo langu la mwisho.
Mheshimiwa Mwenezi, kupendeza kabla hujahamia kwenye hiyo hoja.
Ndugu yangu, kuna watu huko wengine wamekosa nafasi ya kuongea.
Nusu dakika tu, nusu dakika.
Mpe. Endelea tu wakati microphone inakuja ili
Wiki iliyopita tumemsikiliza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani Arusha, Mzee Sabaya, akiwahutubia wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Monduli ya Longido, akisisitiza sana kwamba wananchi wa Monduli hasasa wa Longido hasasa Wanamanga watakaochagua wapinzani au watakaowashabikia wapinzani hawatapelekewa huduma za kijamii hususan maji, na akamwelekeza kabisa mkuu wa mkoa kwamba ukienda kwa hao watu ambao watakuwa wamechagua wapinzani, hata Rais Samia hata kuvumilia. Hiyo ni kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Tunaomba kauli sasa ya CCM kupitia wewe msemaji wake kwamba hii kauli ndiyo msimamo wa chama au ni msimamo wa CCM mkoa wa Arusha, kwa sababu tuna ushahidi kwamba hata huko alikokuwa anazungumza Longido kwa sasa kuna matatizo ya maji, japokuwa watu walio madiwani ni madiwani wa CCM. Tunaomba position ya chama kwenye jambo hili.
Sasa Marwa hapo kuna hebu turudi kwenye taaluma yako kama mwanahabari. Bahati nzuri umepata bahati ya kukutana na akili kubwa kuniwekea kitu cha kutamka na kubadilisha mkutano huu ukahutubia wewe. Kwanza umetuletea clip ambayo hatuna, umeitafasiri wewe ambayo sisi hatujaiona, alafu hatujui mwanzo wa maongezi yalikotokana na nini, hatujui kama ilikuwa ni sehemu ya kibwagizo au sehemu ya utani. Alafu hapa hapa tena mimi nianze kutoa kauli ya chama, uone kama vile unataka kunipeleka njia ambayo haina nauli. Unajua wakati mwingine mimi nafahamu mkutano huu uko live, kwa hiyo unaweza kukuta kuna wanasiasa wengi huko wanafuatilia na wangetamani kuchomeka chomeka vitu afu baadaye waone chama hiki kina misingi mizuri sana. Na mara nyingi clip hata kama ikikatwa kipande lazima ujue msingi wake, imetokea wapi, hoja ilikuwa ni nini, kikao kilikuwa kinahusu nini, walifikiaje, kulikuwa na dhana gani. Na mimi sitaki kuwa kama yule mwanasheria kaka yako ambaye hataki kusikiza upande wa pili, ameona tu clip hatajaelewa anaruka nayo. Huku ni brain kubwa. Kwa hiyo naomba tusimchafue mwenyekiti wetu wa mkoa, lakini pia tusibadilishe dhana kubwa. Ni vyema ningekushauri Marwa, Namba ya mwenyekiti wa mkoa wa Arusha huwezi kuikosa. Unaweza kumpigia tu yeye mwenyewe kamuuliza, samahani mheshimiwa mwenyekiti, tumeona hii kauli. Je, kuna jambo gani kwenye hii kauli, au ni kweli ilivyotoka au kuna jambo jingine? Itakuwa umetumia nafasi yako vizuri zaidi na ni busara kubwa kuliko kuja kumuuliza mwenezi taifa hapa hapa mbele aanze. Sasa na mimi nitafute basi clip. Alafu nimtafute kwanza na mwenyekiti. Alafu pia ni share na katibu mkuu wangu Dr. Emmanuel Nchimbi. Alafu kwa sababu kuna taratibu, huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ni mjumbe mkubwa na ni mwenyekiti na msemaji mkuu wa chama katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo sio wa kutoka tu na kuanza kusema. Nimeeleweka vizuri ndugu zangu? Mmenielewa eh? Nafikiri hata wanaosikiliza huko ambao wamemtafuta Maro nao watakuwa wameelewa, si ndio?